Yo guys, here is another list. Tuko hapa na ambia watu sasa, wanashindwa umeenda wapi? Waambie sasa, waambie ndo hii list ingine ni aje wase. Ndio hii list ingine. I hope you enjoy the list. Hey guys, oh, I hope you guys are doing well. I hope you guys are doing well. Tuendelee hapa, kuna Mercedes-Benz ML 250 4MATIC W166. Hii ni gari ya 2015, ni 2100 cc na unaipata na 3 million. 3 million unapata hiyo gari. 3 million flat unapata hiyo gari. Actually ameandika 2.9999 million, lakini hiyo you just round off mara moja, si ndio? Hapa hivi next kuna Toyota Land Cruiser VX 100 ni ya 2007. Hii gari ni ya 2007, 4700 cc, 4 wheel drive, 7 seater, unaipata na 2.75 million, 2.75 million. And then kuna hii Sienta, Toyota Sienta 4 wheel drive 1500 cc non hybrid 2017, unaipata na 1.2 million. Ni gari ya 2017 hii. Sienta kumbuka inakuanga 7 seater. Na iko Ruiru Kimbo, ndio hiyo Sienta. So unaipata na 1.2 million. That is a good deal. That's a good deal guys, because hii gari kumbuka ukiimport saa hii inatoka kitu 1.7 huko. So 1.2 is a good deal. Then kuna Toyota Rush hapa hivi, kuna Toyota Rush ya 2007 automatic petrol 1500 cc, unaipata na 940K. Kumbuka kaka kanakuanga kasemi SUV kadogo kazuri sana aka. So 940K unapata hiyo gari. Hapa hivi kuna Mazda Demio, Mazda Demio kadudu, ni ya 2012 petrol automatic 1300 cc two wheel drive, unaipata na 599,000. 599,000. Hapa mbele tukiendelea tunapata Toyota K30. Hii hata sijui ni gani. Inaenda kufanana na Nissan Datsun. Inaenda kufanana na Datsun. So hii ni Toyota K30 KVR. Ni ya 20, Ai, hii hata haijapewa mwaka. But ni petrol, wamesema ni fully refurbished. Gari zinaitwanga refurbished. Nduthi nini, phone ndio najuanga zinakuanga refurbished. So I guess anakuambia tu ameifanyia kazi. Anakuuzia na 420K, anakuuzia na 420K hii Toyota K30. What is that? All right. Tukiendelea tunapata hii Audi, ha? Haya, kuna hii Auris hapa hivi, Toyota Auris ya 2012. This one ni ya 2012 KCU. Valvematic engine 1800 cc, unaipata na 1.08 million. 1.08 million unapata hiyo gari. Alafu hapa hivi kuna hii gari nilikuwa nimeonyeshana ama hii gari nilikuwa nimekuonyesha. I don't want to, anyway, let me just mention it, but hii ni Mazda Bongo manual gear diesel 450K. But nilikuwa nimekuonyesha hii gari, sitaki kurudia gari zenye nishakuonyesha. Haka unaweza chapa kakufanyie, unaweza organize haka kakua kana kufanyia deliveries nini nini, and such. Then kuna hii Audi A4 2015 2000 cc Quattro ni 1.6 million. Kuna Ford Ranger hapa hivi, hii ni pickup XGK 2015 manual well maintained ni 1.98 million. Kuna Suzuki Swift hapa ya 2015 1300 cc 780K iko Kasarani, hii gari iko Kasarani. Kuna Toyota Axio hapa hivi ni ya 2012 1500 cc 890K, 890K. Alafu kuna hii Toyota Sienta 1500 cc two wheel drive Iko Thika Road, unaipata na 680. Unaipata na 680. 680. And then kuna, just a minute guys, just a minute. So hii nimekuambia unaipata na KCP. Hii unaipata na 680K. 680K. Hapa hivi kuna kadudu kadudu. Aka ni kadudu kadudu. Aka kanakuanga, aka kanaitwanga, si mnakajua ni kale ka Suzuki Alto. Aka ni kale ka Alto, si ndio? Kanakuanga Suzuki Alto, lakini hii imekuwa rebadged. Hii ni Mazda Flare. Kanaitwa Mazda Carol, sorry, Mazda Carol. Aka kanaitwa Mazda Carol. Kamekuwa rebadged. Nilikwambia hizi kampuni saa zingine hushare magari alafu wana rebadge. So hii ni Mazda Carol, Mazda Carol, lakini ni exactly Suzuki Swift. Kama ni exactly Alto. Mnacheki kale ka Alto ndio exactly ni aka, ina share kila kitu na hiyo because it's basically the same vehicle. Ni ka buy and drive kako Kamiti Road unakapata na 490K. Haka kagari nilikwambia unakachukua unakaeka kwa Uber, Bolt, Little Cab, alafu mwenyewe atakuwa na unaweka dere, unaweka kwa hizo online taxi business, dere atakuwa anakupea 1500 per day ama 9000 per week. Hey, mi wachanua hapa. So unaweza nunua, imagine ukiona utu tugari ka tunne. Uko na hizi gari nne. Are you seeing guys? Eh? And then hizi gari uko nazo nne hapa Nairobi mfano. Every week unapewa 9K. Si uko sawa? For each vehicle. That is 9 times 4. So you do the math. 9 times 4 per week. Alafu hiyo pesa utapata times 4 per month. Unaona hiyo ni pesa mzuri bana. So watu wamejipanga, watu wamejipanga. Unakuta mtu ako na utu tugari kama tunne, ako na tuniso tuwili mahali, hizo niso namaanisha 14 seater zinampea kakitu, eh? Watu wamejipanga huku Nairobi nani? Watu wamejipanga sana. I know a friend, there's one guy bana anastay pale Kayole Junction, ako na utu tugari tunne, and then hiyo pesa anapata bado anachapanga ile, unajuanga ile business ya Shylock, kuna ile business ya mtaani, watu mnaishi mtaani, wachana hii sasa si ya mababi. Kaa we ni babi, we ni sonko, umezoea loan za bank, wachana na hizo. Kuna hizi Shylock wa mtaa, kuna wale watu wako mtaani whereby unaenda unamuomba loan, alafu for each 1000 unarudisha ikiwa 1300. So he does that too. Watu wa mtaa wanamjua. So mtu akitaka loan ya 5K anaenda, alafu atarudisha pa 1000 unarudisha ikiwa 1300. So he does that. Akona utu tu Uber, akona tule tuniso tule tu 5L, anapewanga 3K per day for each. So hiyo ni 6000 in every day ya hizo 14 seater za 5L. Akona Uber hizi nne, anafanya ushylock. That guy is always always akona do, kila time akona do. Mogekoyo na besha mani. Jamaa amejipanga bana, anakuanga na do always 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 always. So jamaa amejipanga. Hata mimi saa zingine namshtuanga, we bana, ni kubaya, hebu nirushie thao 3 hapo nifanye shughuli fulani. Lakini sasa mimi sichukuangi alone, mimi ni beshte yake, namwambianga ache za ovyo. Mi siwezi chukua na loan. Mi tutasaidiana na yeye vitu zingine of course. So si lazima mi aniekeangi hiyo loan ya ushylock hiyo. Akinipea thao 3 narudisha thao 3. So hizi vitu ni kujipanga. So aka kagari nimekuambia unaweza chukua uweke na hii gari, wacha nikwambie, hii gari ni easy to maintain. Unajua you guys, I always tell you, chukua hii gari eka Uber, Little Cab nini. Alternatively nishawaambia, kama unataka ukuwe na gari hapa Nairobi yenye haitawahi kukustress, chukua hii gari.
Wacha tuseme unaishi hata bed sitter. Haimaanishi ati kama unaishi bed sitter sasa usikuwe na gari. Who said that? Unajua watu wa associate ati oh, lazima ukuwe unaishi huko Runda, unaishi Karen, unaishi manyumba za maana ndio ununue gari. Who told you that? Nunua gari ka 650 cc kama haka. Gari ya hustler. Hii si gari itakustress. Wacha nikuambie hii gari hata ukiweka mafuta ya so moja utaenda penye unaenda. Hii gari hata mafuta ya 500 inaweza kukutoa hapa hadi Naivasha. In fact, there is ebu check, there is one of my friend anaitwa KK Media. Kuna video wameweka 500 kutoka Naivasha kukuja Nairobi, waone itawafikisha, iliwafikisha. Imagine 500 bob, imagine mafuta unaenda unafika naye Naivasha. So akakunywi mafuta aka kagari, ni kagari ka 650 cc. And I always tell you guys, unajua mimi as much as nawaonyeshanga magari zinauzwa, pia huwa nawapea ujanja. Kama unaishi Nairobi na unataka gari yenye haitakusumbua nini nini, we usiangalie ati watu watasema uko na kagari kadogo kadudu. Nunua hii gari, nunua hizi gari za 650 cc. Imagine hii gari unauziwa 490K. So ukibagain hata uichukue na 450, eh? Utakuwa unaweka hata mafuta ya so asubuhi unaenda job, mafuta ya so jioni unarudi. Hii gari full tank yake ni kitu 4400, 4500 hapo. Hebu imagine full tank, na hiyo itakupeleka hadi ushindwe, hey, hii gari haimalizi mafuta bana. Not to forget, hii gari ukienda pale Auto Express kanafanyiwanga service na like 1800 bob, si ndio? 1800 I think or 2000. Umefanyiwa service umetoka. Honestly guys, like aya utu si tu gari tuna breakdown, hapana, because hizi gari zimekuwa mingi juu ya Uber, mechanic karibu wote wanajua kudeal nazo. So nunua hii gari. Niliona mmoja wenyu akinitag pale Instagram juzi, kuna mtu ako na hii gari ameandika hapo nyuma, ameweka sticker inasema ni kadogo lakini sitembei. So I think one of you viewers alinitag akaniambia, Nelly, hii ndio unatuambianga YouTube. Nawaambianga hapa, aka kagari ni kadogo lakini utakuwa unatembea, utakuwa uko na gari. Nilikwambia ukiwa na gari hapa Nairobi ndio utajua utamu wa kuishi hapa Nairobi. Unaweza amka saa 8 usiku uamue tu, you know what? Let me just drive to Karen. Kwani iko nini? Hey, nobody will stop you. Lakini wewe kama unatumia matatu, there is no way unaweza amka usiku wa manane uamue unataka kuenda trip wapi? Who told you? Utatoa wapi mat? Utaenda kusimama kwa stage usiku saa 7 usiku? No. But ukiwa na gari, there are so many advantages. So nunua hii gari. Usiangalie hii gari ati ni ya Uber. Buy this vehicle. Nunua utu tugari twa 650 cc guys. Although siku hizi nimewachanua naona mmeanza karada. Unajua watu hupiga tu hesabu gari za sedan za 1500 cc and above as the first car. You can buy this vehicle as your first car. Uzunguke naye Nairobi, ujue Nairobi kila mahali. Ujue kudeal na, unajua kukuwa dereva Nairobi na kukuwa dereva ushago ni different. So tuseme hapa Nairobi lazima ukuwe na utu tugari uzunguke, matu wa kugonge gonge wakusumbue, ukae rada, ujue kudeal na watu wa mat, bas ndio sasa ununue gari yako yenye unataka eventually. So guys, chanukeni bana, hii gari ukiwa nayo uko sawa bana. Hii mtu anakuambia kuja, unafika hapo haraka haraka na umetumia mafuta ya so moja peke yake. So hii inauzwa, Hii inauzwa 490K. Aya, kuna hii Mazda Bongo, hii nilikuwa nimekuambia ni 450. Kuna hii Nissan Ad automatic buy and drive unaipata na 330K. Na huyu ametuma picha mingi. Kuna hii Mazda Axela nilikuwa nimekuonyesha 2018 petrol engine 1500 cc two wheel drive unaipata na 1.7 million. So unaona sasa hii ndio sasa unainunua after umekuwa na ako kadogo kadudu umezunguka nako, sasa ndio unanunua hii. Hii ni very very beautiful vehicle bwana. Hii this one I can tell you unanunua kitu unique. Badala uende Toyota Premio, badala uende Toyota Allion. Yes, ni gari mzuri, sio mbaya hizo gari, ziko fiti, ziko reliable, kila kitu. Why don't you go for this Mazda Axela? This is something unique and it's much more beautiful than hizo. This one in looks department, This one is much much better. So hii Mazda Axela umesikia ni 1.175 million. Haya, ama uchukue Toyota Crown. Kuna hii Toyota Crown, hii ni ya 2007, 2500 cc. Nilikwambia hii gari ndio, what is this? Hii gari ndio the, how do I put it? This is the, kama we ni mtu wa Toyota na unataka ile comfortability ya Mercedes, then you go for this vehicle. This is a very very good vehicle. So hii ni KBU, ni ya 2007, 2500 cc, unaipata na 735. Hii gari by the way is very very comfortable huko ndani. Haya, yeah, by the way unaona hii gari is just as even a little bit just more comfortable than hii C2, hii ni Mercedes-Benz C200. So na unaona hii unauziwa, ona hii unauziwa, hii Crown unauziwa 735 na hii Mercedes-Benz unauziwa 1.8. Juu hii ni Mercedes-Benz, and the end of the day, Mercedes-Benz unajua German technology bana, hiyo it will always be over a Toyota. But you see you can be, hii ni 1 point, hii ni 1.8 hii Mercedes na hii Toyota ni 735. So you can save that 1 million, do something else. Nunua hiyo 1 million, siuende ununue kadudu ka 650 uweke kwa, tuseme uko na hii 1.8 million, eh? Unless uko na business zingine zenye zishajipa, kuwa na ile wise investment. Fanya hivi, unaenda unanunua hii Crown 735, umebaki na 1 million. Hiyo 1 million enda ununue kadudu kampya, eh? Ka latest import, weka kwa barabara, uko unapewa hiyo 1500 per day. So utakuwa uko na hii gari na bado unapewa 1500 per day. So vitu kama mafuta nini uko covered. Hivyo ndo kunaendanga nani. Lakini si ati msinunue hii Mercedes, hapana, nunua. Kuna wale wenye washajiweza, wenye hawahitaji 1500 per day. Sisi mahustler ndo tunahitaji hiyo 1500 per day. Lakini kama ushajiweza, ushajipanga, uko na mabusiness kadhaa, nunua Mercedes bana, hii ni gari mzuri. Mercedes ni gari ya class. Kila mahali unaenda respect. Kila mrembo unasalimia anakusikiza. So that is the difference bana. Ukiwa sasa na kale kadudu kenye nimekuambia, ako usiseme utatesa nako na warembo, hapana. Ako kila mrembo ukisimamisha atadhani wewe ni mtu wa Uber. Lakini hii ukisimama uhut, pip pip. Lazima mrembo akaribie kwa dirisha akuulize unasemaje mkuu? Unaona, unasemaje mkuu? Unamwambia yo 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 yo. Bwana asifiwe sana. Anyway, tukiendelea hapa hivi kuna Toyota Hilux double cab 2007 3000 cc diesel 4 wheel drive unaipata na 1.85. Hii ni gari ya biashara. Hii unanunuanga for biashara. Just a minute guys. Alafu kuna hii. Kuna hii Toyota Hiace. Kuna hii Toyota Hiace ama Toyota Box. Hii ni 7L 2KD engine diesel 3000 cc 4 wheel drive unaipata na 1.25. Hii tena nilikuwa nakwambia, I think picha zingine ziko huko mbele nitakushow. Nilikuwa nakwambia hii pia unaichukua unaweka kwa barabara. Hii naye ni unaichukua unaweka kwa barabara, unachukua dere, unamtrust, unachukua donda mzuri, unamweka kwa hiyo gari, unaitupa kwa sako yenye unataka. Unaweza ichukua. I always recommend that kama unachukua gari, weka kwa sako ya kwenda ushago kwenyu. You get the point? That will be just better so that you can have somebody pia ushago mwenye saa zingine anakuangalilia gari kama wewe uko. So tuseme uko Nairobi kama mimi ushago kwetu ni Kakamega. So unachukua hii gari unaweka kwa hizo North Rift or whatever za kwenda hadi Kakamega.
Una coach za huko, whatever. Yeah, like in one of the circles, so that in case niko huku na nataka mtu wa ushago niangalilie, maybe something has happened, I have to follow up kwa hiyo gari, you can access it haraka juu gari either itakwanga Nairobi ama iko Kakamega. You get the point? Alright. So unaweka huko. Hii ni gari mzuri, hii inakupeanga 5K per day cause hii ni 7L 14 seater long distance. Or alternatively, because this one has been used kidogo, so this one may not give you exactly 5K, but at least utapata 4K per day. You get? So bana, kweni wajanjez, wajanjez, wajanjez. What do we have over here? Haya, kuna hii Toyota Prado, hii nimekuambia. Toyota Prado 2010 3000 cc diesel, iko na mileage ya 227,000 kilometers, inatoka 4.6 million. Unajua mimi ni fan wa Prado mbaya sana. I love this vehicle. The way it looks, everything about Prado, I just love it. Hey, look at that. Haya, kuna hii Toyota Prado ingine diesel 7 seater. Huyu hata hajanipea price, wachana na huyu bwana. Hajanipea price. Sasa utanitumia gari na usiseme price jamani. Haya, kuna hii Subaru Forester SHG 2011 2000 cc petrol, iko na mileage ya 170,000 kilometers, inatoka 1.35 million. Kuna hii Toyota RAV4, Toyota RAV4 gari mzuri sana. RAV4 kumbuka inakuanga gari tamu sana. Na kwanza hii ni manual. This is a manual version. Hii ni XUK. Ilikuanga gari ya UK. What does XUK mean? So XUK Valvematic engine 2000 cc, gari ya 209 unaipata na 1.1 million, 1.1 million. Hapa hivi kuna Honda Fit. This looks very very nice. Ai, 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 check hiyo body venye ni clean. This looks very very nice. Now, kama wewe si wa kununua kale ka 650 cc, unataka gari yenye iko juu yake kiasi. Ukitoka kwa 650 cc unaendanga kwa 1000 cc, alafu unakuja kwa hizi 1300 cc. Kwa gari za 1300 cc, I've always told you, kama we ni regular watcher wa hii channel unajua vizuri sana. I always tell you, kwa gari za 1300 cc always go for Honda Fit. Wachana na Toyota Vitz, wachana na Mazda Demio, wachana na Mitsubishi Mirage, wachana na Suzuki Swift, wachana na Nissan Note. Kama uko na hii do ya 1300 cc, always pick this vehicle. Honda Fit is the absolute best 1300 cc vehicle ever. Na hiyo tusibishane, hiyo mtu asiwahi kuambia nini ya. Ukipatana na mtu anakuambia ati Nissan Note ni gari mzuri kuliko Honda Fit, we jua tu huyo ni mtu anapenda ma Nissan, hayuko objective. Mimi nakuambia hapa objectively, this is the best 1300 cc vehicle. Hii imeshinda Toyota Vitz. Na sasa hata unajua Toyota zinajulikananga kwa resale value. Watu hununua Toyota wakisema, mi nataka Toyota juu nitaiuza at least resale value iko poa. Siku hizi Honda Fit iko na resale value poa. This vehicle iko na resale value poa, right? Haiishi resale value. So this is a good vehicle. You guy, my guy, this is a good vehicle. Na wacha nikwambie kwa nini hii gari ni good vehicle in terms of resale value. Wacha tu compare na Toyota Vitz. Hii ni gari ya 2012, ni 1300 cc two wheel drive. Hii gari unaipata na 660K saa hii. Do you know, 2012, kama hii gari ni ya 2012 inamaanisha tunakuanga na 8 years. So to assume like the owner alinunua 2019, si ndio? Maybe ilimportiwa 2019 ndio the owner alinunua, to assume hivyo roughly like 8 years, 2019, 2020, right? Hii gari sahii ni expensive. Ukiimportia Honda Fit sahii inachezaga huko 1.5, 1.6. It's very very expensive. Imepanda sana, I don't know why.
I think ni juu watu walirealize ni gari ya muhimu, gari fiti. But at mwaka wa 2020, 2019 hii gari haikukuwa, ilikuwanga like 1.1, si ndio? Right? Kitu 1.1 million hapo, if I'm not wrong. Kitu 1 million, 1.1 million. Ni venye sahi at 2025 imepanda marudufu. We, Honda Fit hazikuanga that expensive. There was a time hizi Honda Fit zilikuwa ukienda kununua imported, newly imported pale Coast, pale Mombasa, zilikuwa zinauzwa 700 and something. Unaona hizi bei za kadudu zile tu 650 cc ndio zilikuwanga bei za hii gari. Zile time za Uhuru, time za Uhuru Kenyatta pale akiingia upresident after kukakaa kidogo before aanze second term, hizi gari zilikuwanga like 700K, 800K. So wacha tuassume huyu alinunua hii hapo ma 2020. So wacha tuassume alinunua 1 million or 1.1 million at that time. Unaona sahii anauza 660K. So unaona iko na resale value mzuri na ameiendesha for 5 years or 6 years. Iko na resale value mzuri sana. Kama ukinunua gari tuseme 1 million, alafu uiendeshe for 5 years uiuze 660K. Ah, hiyo gari iko na resale value mzuri. Hapo uko sawa, hujaenda hasara. Imekuserve for 5 years na within that 5 years that is a good resale value. So huwezi sema ati Toyota Vitz iko na better resale value than Honda Fit. Hapana. Siku hizi Honda Fit iko na very good resale value. Usidanganywe. Aya, twende comfortability. Kwa hizo gari zote hakuna gari iko more comfortable than Honda Fit. Honda Fit is the best. Is the most comfortable. Hii gari haijalishi utakuwa umekalia kiti gani, ya mbele ama ya nyuma, utakaa like a boss. Utakaa utulie kabisa. Hakuna magoti inajigonga gonga, hakuna uncomfortability uko nayo, hapana. Twende boot space. Boot space ya hii iko poa sana. Haya, remember hii ukilalisha viti, ukilalisha hizi viti za nyuma ku create more space, zinalalanga straight, inakuwa huku nyuma ni kama ka pick up. So uko na such a huge, huge boot space. Not to forget, this is the only vehicle, hata kwa hizi kubwa, hii ndio the only vehicle ina foldingi viti za nyuma zilale, ama hizi viti unakalia sasa za nyuma bado ziinuke. So unakuwa ume create space, unaona between the rear seats na the front seats unakuwa ume create kispace hapo. Tuseme kama unataka kubeba kitu kubwa kama bike, tuseme ulikuwa unaendesha bike, umeenda huko msituni, umeride bike yako, sasa unarudi, unafungua hizi milango za nyuma, unainua hizo viti zenye zinakaliwa zinainuka, kispace kinabaki kikubwa, unasimamisha bike yako hapo. This is the only vehicle that can do that. So aya, when it comes to reliability, this is a very, very, very reliable vehicle. Honda Fit is a very, very reliable vehicle. Hiyo hata mtu asikwambie nini, utaenda kila mahali, hakuna time hii gari itakusumbua. So kama unataka 1300cc, always, always consider Honda Fit as your first choice. Na this gari is so good to the level that ukichukua hizo gari zote za 1300cc, ukizichukua, hebu ingia hata pale TikTok uangalie 1300cc vehicles in Kenya. Kila mtu akicompare, hii haiwekwangi kwa hiyo hesabu because kila mtu anajua hii iko way above them. So utakutanga wana compare, we, kati ya Mazda Demio na Nissan Note gani kali? Utasikianga wakiuliza hivyo, lakini utaisikia mtu akiuliza kati ya Honda Fit na Nissan Note gani kali. Kila mtu anajua Honda Fit is the best. Not to forget Hondas generally. Hey, leo nakupea knowledge, hebu rusha kitu hapo ni kule. You guy, my guy. Support the channel bana, rusha kitu hapo chini ni kule. One thing people don't realize, Hondas, kampuni ya Honda inakuanga na very, very good vehicles in terms of fuel. Inakuanga fuel efficient hii gari, mzuri sana. So always pick this one over Mazda Demio. Sisemi usinunue hizo gari, but nakwambia if you have the option, tuseme umepata Mazda Demio pia yenye inauzwa 660 na uko na hii Honda Fit inauzwa 660, always pick this one over that one. You get the point? Ukipata Toyota Vitz na hii zote zinauzwa bei same na zote ziko in nearly same condition, always go for Honda Fit.
Always go for Honda Fit. It's a very very good vehicle. So hii unaiona, you can just tell this vehicle imemaintainiwa vizuri. Hii gari ukiichukua uingie pale ChatGPT uiulize, "Is this car in a good condition?" Itascan ikuambie, "Ah, this one looks like it's in very very good condition. If you get it at a good deal, buy it," because unaona body haijagongwa gongwa, it looks nice, alloy rims, tires ziko fiti, the vehicle looks nice. So 660 unapata hiyo gari. We guys, nawachapa knowledge hadi unajua hii kazi lazima ukuwe na some kind of knowledge, eh? Mtu hawezi kuuliza kati ya Honda Fit na Nissan Note ninunue gani na hata ujui. So Honda Fit is always the best kwa hizo gari. So kama utaki tule tu 650 cc, unataka gari yenye iko juu kidogo, go for Honda Fit. Hizo zingine pia ni mzuri, but Honda Fit is the best. Like hizo zingine ziko na tuissue issue tumoja tuwili, but Honda Fit is nearly a perfect vehicle. Tukitoka hapo tunaenda kwa hey, Toyota RAV4 ijaienda 980K. Huyu hadi tushaiongea na mwenyewe dere. Kuna mwenye alikuwa anataka hii gari mmoja wenyu nikamtuma. I thought ilibaiwa. Unajua shida hizi hawa sellers guys, hata sijuangi gari imenunuliwa. Unajua, contrary to what some of you believe, hizi gari zikiuzwa hawa sellers hawanipeangi kitu guys. Ndio mnaona nikiwaambia changia channel bana, rushia kitu channel. Yeah, mi sijakuwa broker, so hawa sellers hawanipeangi kitu. And then unakuta some of these wenye wanatumia hizi picha hata ni mabroker. But huyu nishaiongea na mwenye gari. I thought hii gari imeenda. Kumbe bado. Okay. Hii ni automatic petrol 2007 and 2400 cc four wheel drive ni 980K. Huyu tuliongeanga na mwenyewe. There was a time mmoja wenyu alikuwa anataka hii gari akaniambia nipigie mwenyewe nimuulize anaweza iview wapi and all that. Akaniambia hata hii ni gari yake, yeye ndiye anaendeshanga mwenyewe personally. So 980K, that's a good deal. Na hii ni RAV4 bana. Haya, kuna Toyota Premio hapa hivi ya 2013 1800 cc, two wheel drive unaipata na 1.55 million. Kuna Mazda Demio ya 2012 auto. Hii nilikuwa nishai kuonyesha 1300 cc two wheel drive, 600K. Sasa unaona Kenya nilikuwa nakwambia ukipata hii ya 600K na ile Honda Fit, pick the Honda Fit. Bargain hiyo Honda Fit reduce ka price kidogo and then just pick that one. It's a better vehicle than Mazda Demio. Mazda Demio ni gari mzuri but not as good as Honda Fit, especially like hizi viti za hapa nyuma nilikuambia zinakuanga cramped. Kama we ni mtu mkubwa mbigi kama mimi unasikia magoti zimefinywa. Aya hii mwezi kata watu wanono wanne. It's kinda ni ka small. Kuna hadi 650 cc zingine utakaa huko nyuma more comfortable than Mazda Demio. That's the only issue yenye nakuanga nayo na Mazda Demio. Hizi viti za hapa nyuma ni disappointing. Also the boot space kinda disappointing. But it looks good. Mazda Demio looks really good. Inakuanga na design mzuri. But it is what it is. Hii nilikuwa nimekuonyesha, that's why nairuka, usishangae ni nini. Ala, haiishi bana, kwani alituma picha ngapi? Ndio hii Nissan Note pia, eh? This one goes for 530. So hii ni ya 2012. So unaona hii ni ya 2012 na inaenda 530. Naivasha, iko Naivasha. So Nissan Note pia ni gari mzuri, but I told you, if you have a Nissan Note and you have a Honda Fit na zote zinaenda nearly same price, just go for Honda Fit. But Nissan Note gari mzuri pia. Aha, then kuna hii Toyota Vanguard 7 seater KCL ni 2000, 2010, 2400 cc unaipata na 1.85 million. 1.85 million. So guys, hebu nikunywe maji kidogo.
Okay guys, as we continue looking at the vehicles, I wanted to remind you guys that I'm an artist. That is my full-time job. My career is as an artist. I'm very talented. I draw people for a living. I've been doing this from 2015. That is 10 years. And I've drawn over 5,000 different people and delivered them to my clients all over the world, from Kenya to Dubai to USA to everywhere, Middle East, kila mahali nimedeliver arts. So if interested, kindly support my work by ordering an art pia. Order an art of your loved one. It can be your wife, it can be your husband, it can be your mom, your dad, it can be a family portrait, it can be an art of yourself, your daughter, your son, your auntie, your colleague. Maybe your boss is retiring or you want to impress your boss. Order an art for themselves. You just send me a picture on my WhatsApp. My WhatsApp number is 0729 532980. 0729 532980. You just send me a picture there. Unalipa deposit, mi nakuchapia kazi, nikishamaliza naenda na mount na kuletea. My artworks are long lasting. They will stay on your wall for more than 10 years. They are waterproof. Kazi fiti kabisa. So I draw anything you may want. Ikuwe mtu, ikuwe mnyama, ikuwe your pet, anything. I can draw them. And kumbuka, art is very unique. Sio kama picha. Picha unaweza pigwa the same pose kwa any studio, but art is very unique from each and every artist. So thank you guys for the support. Send me your picture, send a picture of your loved one, nikuchoree kazi. I will do it and deliver it just as agreed. So I charge, my prices are very budget friendly. I charge 3,500 for one person. I charge 5,000 for two people, and I charge 6,500 for three people. Kama ni watu watatu kwa same art inakuwa 65. Kama ni mtu mmoja ni 35. Na hiyo ni complete with the mounting. So contact me anytime. Call, text or WhatsApp me on 0729 532980. Thank you so much. Wacha tuendelee na the art, the cars. Hapa hivi kuna Toyota Premio, Toyota Premio ya 260 series ya 2012, 1800 cc two wheel drive, unaipata na 1.05 million. Hapo unaweza bargain umwambie wewe shika 1 million, achana na hiyo 50K. And then which vehicle is this? Kuna Toyota Succeed hapa, two wheel drive 1500 cc, inatoka 700K na iko Kirinyaga. Iko Kirinyaga. Haya. Kuna Mazda CX-5 hapa, kuna Mazda CX-5 hapo. Ni ya 2012, 2200 cc diesel engine, unaipata na 900K. Hii unaipata na 900K. Alafu hapa hivi kuna Toyota Passo ya 2016. Toyota Passo 2016, 600K Eastleigh, iko Eastleigh hiyo gari. Hiyo gari iko Eastleigh, this one. And then kuna hii Subaru Impreza GH2 1500 cc two wheel drive, unaipata na 730K, 730K. So ndio hii hiyo Passo, si ndio? Ndio hii hiyo Passo KDL. So hii ni 600K, ni ya 2016, unaipata Eastleigh. Eastleigh. All right. Then kuna Subaru Outback hapa hivi 2500 cc non-turbo automatic 2016, 2.5 million, 2.5 million unapata hiyo gari. Alafu kuna hii Toyota Voxy Valvematic unaipata na 950K, 950K. Kumbuka hii inakuanga brother ya Toyota Noah. Alafu kuna hii Toyota Axio KCH unaipata na 690K, 690K. Kuna hii Nissan Tiida 270K. Hebu imagine 270 na hii inakuanga 1500 cc. Kuna hii Mazda Demio ya 2010 1300 cc two wheel drive. Kumbuka mwenyewe anakuzia na 600K. 600K. Kuna hii Mercedes-Benz B180 ya 2016, 1600 cc, unaipata na 1.6 million. So kama unataka Mercedes simple ndio hiyo 1.6 million. Hiyo ni same price na Sienta. So kama utachagua unataka Sienta ama unataka Mercedes jamani. Hii gari nilikuwa nimekuonyesha. Hii gari nilikuwa nimekuonyesha nikakwambia hii ndio unanunua, hii ni Toyota Hiace ama Toyota Box 7L. Hii ndio nilikwambia unanunua. I think nimekuonyesha hii video ikianza anza pale. Hii ni Toyota Hiace 7L 2KD engine diesel 3000 cc 4 wheel drive unaipata na 1.25 million. 1.25 million. Na guys, hii nimekuambia unachukua unaweka kwa sacco, unakuwa unapata pesa ya daily. Pesa ya daily. Kuna hii Toyota Harrier 2015 two wheel drive iko South C unaipata na 2.1 million. 2.1 million. Kuna hii Mercedes-Benz S500 5000 cc unaipata na 850K. Na hii sasa mataya, what happened? Is it a salvage? Is it a salvage? Ama what's going on here? Haina mataya na hizi ni masalvage. Let me just go haraka haraka kwa hizi. Hizi zinakaa ni salvage. Salvage ni zile gari unanunua. Salvage ni zile gari unanunua, unatumia parts of it. So unatoanisha hizi parts unatumia kwa gari ingine because si gari, ni gari ya one reason or another haitumiki, you get. So hii ni Land Rover Discovery 2700 cc, haina engine. Sasa unaona hii haina engine, inauzwa 920K. So hii unanunua uchukue hizi bodies, hizi parts utumie kwa Land Rover Discovery ingine. So hizi zinabaiwa sana sana na watu wa garage. Tuseme uko na garage na unataka parts, ndio hizi parts. Yeah, so hii haina engine, unaipata na 920K. Kuna hii Subaru Impreza GDZ 1500 cc unaipata na 310K. Pia hii inakaa one of the salvages. Okay, and then kuna Toyota Harrier hapa hivi KCZ 2014 2000 cc, 1.18 million, 1.18 million. Kuna Toyota Fielder hapa hivi. Kuna Toyota Fielder hapa ya 2009 1500 cc two wheel drive unaipata na 88K. Kuna Toyota 100, gari mzuri for your first car. Wenye mnatakanga 100 na 110 ndio hii sasa. Toyota 100 1500 cc two wheel drive automatic, very well maintained. Mwenyewe anasema it's very well maintained na anaiuza na 330K. Anaiuza na 330K. Alafu kuna Mitsubishi RVR ya 2011 2000 cc unaipata na 850K. Kuna Toyota Wish ya 2012 1800 cc unaipata na 800K. Kuna Subaru Forester 2014 2000 cc non turbo unaipata na 1.69 million. Kuna Toyota Vitz hapa, 1300 cc engine, year of manufacture 2013, iko na mileage ya 165,000 kilometers na unaipata na 710K. Kuna Suzuki Escudo ya 2009 2400 cc four wheel drive unaipata na 820K. And then hizi si unajionea mwenyewe, ndio hiyo bei, ndio hiyo bei. Hizi unajio, huyo ametuma akiwa ameweka bei, so sihitaji kukusomea. Mwenyewe jisomee. Mwenyewe jisomee guys as we go along. Hii ni Premio Nyoka ama. So ndio hiyo, mwenyewe jisomee guys, jisomee, jisomee, jisomee. Aha, ona huyu venye ameniandikia. Mnajua hii lipa kazi inamaanisha nini? Hii lipa kazi inamaanisha nini guys? Hii inamaanisha Unajua mimi nawaambianga kila kitu kwa hii channel, mimi huwa siwafichi. And that's why nawaambianga mnirushie ka kitu nikunywe chai bana. Ama usupport channel in any way, shape or form. Rusha ka kitu kwa M-Pesa ama hata hiyo kamera yenye natafuta tupate. So hii lipa kazi inamaanisha hivi. Mwenye hii gari anauza hii gari na 320K. Yaani yeye pesa anataka ni 320K. Lakini ameandika hapo mwisho lipa kazi. So what does that mean? Broker atachukua hii gari, Atachukua hii picha, apost. Alafu kwa picha yeye aandike aje hii gari inauzwa 350. So amejilipa kazi, yani 30K ni yake. So wewe ukikuja kununua hii gari 350, si mwenye gari yeye ameandika 320K alafu amekuandikia lipa kazi. So atakuja kuandikie 350K. Tuseme mimi ningekuwa broker, ningekwambia hii gari ni 350K. Ndio sasa wewe ukienda, ukiniambia ni kuconnect na huyu mse wa gari, alafu mimi nipigie mse wa gari, unaona, nimwambie we hiyo gari na kutumia mtu, lakini nimemwambia 350, hiyo 30K ni yangu. Hivyo ndio broker hufanya kazi. Lucky for you guys, nyinyi ni mabeshte, mi si broker na mi si dealer, so mi nakuwekeanga bei hapa. And that's why nakwambianga nibuyie kachai jo, nibuyie ka soda, support the channel. Juu mimi sifaidiki kitu kwa hawa sellers. I don't. Mi nataka wewe upate gari. My point ya kufungua hii channel ni my viewers wapate gari in the easiest possible way at the fairest of the prices. But at the same time, au nilikuwa najua nyinyi buyers ndio mtanisupport, nyinyi ndio mtaniinua, si sellers. Sellers wanataka mabroker, lakini mimi sasa, mimi hiyo kazi ya ubroker ni tricky. Ni tricky sana. Alafu unajua broker lazima akufurahisha akwambie hii gari ni perfect. Unajua mimi hakuna siku nitai kuambia hii gari ni perfect in terms of mechanical. Nakwambianga enda, kila time nakwambianga aje, kila mtu nishai deal na yeye kwa hii channel anajua. Nakwambianga uende uangalie gari, kama ni gari mpya sawa, uko sawa, you can test drive nini, utajua tu gari iko poa. But kama ni gari used kama hii, I always recommend go with a mechanic. Akuangalilie gari. Usiwahi toa pesa yako upatie mtu wa gari kama huja confirm gari iko fiti, ama hata kama iko na tuissue ni tuissue tudogo twenye hatuwezi kukubother ukose kuchukua gari. Alafu another thing, logbook. Angalia logbook inasoma jina ya nani, confirm na NTSA, ujue una deal na mwenye gari. Because Lord forbid ununue gari kimakosa, usikuja hapa useme Nelly wewe ndio ulifanya. No, I always tell each and every viewer, juu mimi si kufungua hii channel, si kuanza kupost magari kwa hii channel uende uscamiwe, uende ufraudiwe. I don't, hawa masellers karibu, hawa sellers unaona wanatumianga gari mingi sana. So I don't know most of them. I don't know them. Like karibu 99% ya hawa sellers mi siwajui. Wananitumia magari kwa WhatsApp. So if you go and check out this vehicle, first of all usiwahi toa do yako kwa account una transfer kama huja confirm unafanya nini, right? Confirm hii gari, ichukue, weka mafuta kama mwenye gari hajaweka mafuta, enda test drive. Ambia mwenye gari wacha tuzunguke wherever area mtakuwa, mzunguke proper, usikie gari ina handle aje kwa barabara. If possible kuja na mechanic wako aangalie gari vizuri, aangalie gari vizuri. Na the thing about mechanic is that lazima ukuwe realistic. Ukikuja hapa na mechanic wako, because mimi nakuanga realistic, sitakangi nikudanganye, hii ni gari ya 320K. Hauwezi niambia utaenda kununua gari ya 320K ukiexpect ati gari ni perfect, kila kitu inawaka. Hapana. No, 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 no. That will be unrealistic expectations. Gari ya 320K itreat kama gari ya 320K. So ukienda na mechanic akwambia hii gari engine iko poa nini, maybe inahitaji just a little bit of wiring hapo kwa speedometer. Those are minor issues. Usiwache gari juu ya vitu kaa hizo. Hizo ni vitu utatengeneza polepole. Unless ufike mechanic akwambia hapana, hii gari ishaikuwa kwa head on collision, iko na ma issues hii engine, then don't buy it. Lakini kama ni hizi petty petty small small things na ni gari ya 320K, buy the vehicle. I always tell you go with realistic expectations. Gari yenye imeimportiwa saa hii ni different na gari yenye imetumika Kenya for quite some time.
So you go with the realistic expectation. Gari ya 320K lazima kuna vitu utachange ndani. But don't be scammed, don't usijipate kwa con game. Usiwahi toa do yako. Watu wote, unajua some of the people wenye wananuanga gari hapo wananiambianga twende nao. Mimi uku advice na mimi siulizangi do. Anybody, kila mtu mwenye ashainunua gari kwa hii channel, hebu andika hapa kwa comment kama nishai kuitisha ati nipe do fulani. I never ask anyone for money. Mi naachanga wewe mwenyewe ujionee uone, ah, Nelly amenisaidia, tumeenda na yeye, tumeshughulika kuangalia hii gari, ma road test nini, wacha nimpee hii. I never ask anyone for money, like in terms of ati commission. Juu mi si broker as I told you. Mi nataka wewe upate gari poa. But at the same time unaangalia unaona, ah, huyu msee ameacha kazi yake amekuja tuangalie gari na yeye nini, and I'm always available. Mi hakuna siku unaweza niambia Nelly niulizie hiyo gari nataka tuende na wewe nini nikatae. I always show up. Kila mtu mwenye trade deal na yeye hapa anajua. In fact hata kuna mwenye tuna deal na yeye hapa saa hii anatafuta Toyota RAV4. Tulienda juzi tukaangalia Toyota RAV4 ingine. Haikuwa na a good history, tuliachana nayo. Because mimi I got nothing to gain ama to lose ati by kukudanganya uchukue gari yenye ai iko kinda suspicious ama ieleweki. No. So I always tell you guys, hizi gari unaenda gari kama hii used, enda na your mechanic, check it out. Kama utataka mimi nikuwe available, sawa. Kama utataka mimi nikutafutie mechanic mzuri wako kutafutia wako kukuangalilia gari, I will also do that. So mechanic we mtaongea naye pesa utampea ya kuenda kukudiagnosia gari, akwambie iko aje. But mimi I never charge for anything guys. Mimi si ule ati oh twende ni kuanga, sawa uniambie Nelly kuja nataka ukue around nikiangalia hii gari alafu mimi nikwambie sawa utanilipa pesa fulani. No, I don't do that. Mimi nakujanga free of charge of course. Wewe ndio ujionee useme ah, huyu msee tumeshinda na yeye, tumeangalia gari, tumehakikisha iko poa, amenisaidia kutafuta mechanic, amenisaidia kila kitu nataka, amenipea side yake ya venye ameona gari. You know what, let me give him this amount at least pia yeye ajisort. Hivyo ndo kunaendanga. So mi si broker guys, na mi si dealer, na mimi si kama wale unajua broker wana expecting to be paid by the sellers. Mimi hawa sellers siwajui. In fact, most of these people wenye wanatumia hizi gari wengine hata ni brokers, because mimi sifaidiki anything. That's why nawaambianga mnibaie ka kitu hapa, because mimi watu wananiinua ni the viewers, nyinyi buyers, nyinyi ndo mnaniinua. So hizi umewekewa price, naongea nikiendanga cause hizi ushawekewa price, sihitaji kukuambia, mwenyewe unajionea. But hizi gari enda ucheck, usikose kununua gari. Always check the vehicle, enda na your mechanic, enda uchape test drive. Kuna wengine hata wahitajingi mechanic, anahitaji tu kuchapa test drive moja mzuri mrefu na anajua hii gari iko poa, acha nichukue, sihitaji mechanic. That's all up to you. Wewe ndio unanunua gari. So where are we? Nimeongea hata nimesahau. Kuna hii Toyota Prado TXL, hii iliassembliwa South Africa ama juu wameandika South Africa. Ni automatic diesel 3000 cc unaipata na 6.78 million, 6.78 million. Kuna hii lori Mitsubishi FH engine and chassis intact 1.2 million. Kuna hii Nissan Juke nilikuwa nimekuonyesha 2014 1500 cc pure drive iko na 1, inatoka 1.05 million. 1.05 million. Kuna hii Vitz 2014 1300 cc automatic petrol 400K iko TRM. Hii gari iko TRM inauzwa 400K. Kuna hii Hiace, Toyota Hiace 9L. Hizi ndo nimekuambia unanunua unaweka kwa barabara, unaweka donda, unaweka driver and then you Unaweka donda, unaweka driver and then unaingisha kwa sacco, unakuwa unaingiza do yako per day. So hii ni 1KD engine, ni Toyota Hiace 9L 3000 cc engine manual, 14 seater. Hii inakuanga 14 seater ama 18 seater. Okay, wameandika hapa 14 seater but I think this is usually 18 seater. 2023 unaipata na 4.65 million. 4.65 million ndio hiyo bado. Hii inakuanga 18 seater guys, hii si 14 seater. 9L sio 14 seater, hii inakuanga 18 seater. Sijui mbona amesema 14 seater. Aha. Alafu tukienda hapo kuna hii, which vehicle is this? I don't even know which vehicle. Oh, okay, nimeona. So huyu ni mtu mmoja ametuma hizi zimefuatana, so zinanichanganya. So wacha niende haraka haraka. This one is Toyota Spacio. Spacio venye utaita tu, inatoka 290K. 290K. Kuna hii Renault Kwid ya 2017 1000 cc unaipata na 700K. Hii nilikuwa nimekuonyesha. Which one is this? Hizi zinaanza kunichanganya hapa bana. Kuna hii Subaru Forester SG5 2005 2000 cc unaipata na 500K. Hizo ni mtu mmoja ametuma, so zinanichanganya guys, ndio unaona. Kuna hii Toyota Probox 1500 cc 700K. Okay. Kuna hii Mazda Demio ya red 300K. So hiyo ni mtu mmoja ametuma, that's why ilikuwa zinanichanganya guys. Hii ni RAV4. Kuna msee kwa hii channel namtafutia hii RAV4, anataka this specific type of RAV4. So ndio unaona hii niko nayo hapa, kuna mtu amenitumia nimuonyeshe. So namuonyesha hii. Nataka niende nimtafutie hii weekend pia zingine. Anataka this specific version of RAV4. Hataki zile hizi latest hizi hataki, na hataki zile za kitambo, anataka this specific version. So namwangalilia apate hiyo gari. I think yeah, we. Kuna hii Toyota Wish 700K, Toyota Wish ya 700K. Alafu kuna hii Mercedes-Benz GLC 250 4MATIC 2000 cc, 9 speed, 58,000 kilometers mileage, unaipata na 6 million. 6 million. Guys, hebu nikunywe soda kiasi hapa. Mnitumie ya soda bana, nakauka hadi koo. Nataka hii kamera, nalipia hii kamera. I already started paying for it. Kindly guys, tunahitaji kamera ya nguvu for the channel iendelee, tukuwe tuna video quality. So hii ni kamera fiti sana, unaona iko na so many features, ina capture up to 8K resolution, iko na flow state stabilization, 48 megapixel sensor. Iko sawa kabisa hii. Hii kamera nalipia mosmos, nalipa mdogo mdogo, kumbuka si ni mahasla, si ndio? And this is the pay bill. So you can support the channel by chipping in. Hapo unaweza rusha kitu yoyote. Ukuwe na 10 bob kwa M-Pesa nirushie hapo. Ndio hiyo pay bill, ndio hiyo account number. Ukiwa na 30 bob rusha, ukiwa na so mbili rusha, ukiwa na thao rusha, ukiwa na thao 10 rusha hapo. So nini yenyewe inatoka 55,000, 55,500 na so far nimelipa 8,300, imebakisha balance ya 47,200. Ukirusha tu hapo utaona ikikupea message yenyewe. So guys, changieni manze, changieni penye unaweza, rusha kitu unaweza, nita appreciate sana. Accessories zote nishanunua, I just nangoja tu kamera nijaze nichukue kamera. So this is the camera itself, kamera poa sana, inaitwa Insta360 S Pro 2.
So changia venye unaweza weza guys, nirushie kitu yoyote hapo yenye unaweza weza. I will appreciate kitu yoyote yenye unarusha, mi na appreciatingi. Hakuna pesa na ati mtu anakuambia oh nitumie nini. Hii kumbuka, hii si ni pesa ati unanitumia ikuje kwangu, haikuji kwangu. This one goes directly kwa penye nalipia. So tuchangie mazee, channel iinuke vizuri. Sahi sitaki, sahi siulizi ati mtu anibuyie camera anymore cause mi mwenyewe naichangia nalipia. I just need you guys kuchip in penye unaweza, changia ka kitu kidogo penye unaweza tu guys, eh. Hata ikuwe 10 bob ukirusha hapo, si utakuwa umenipunguzia 10 bob. Hata ikiwa thao 10, si utakuwa umenipunguzia by thao 10. So this is the balance. Unaona pesa nimelipa so far ni 8300 na total amount ni 55,500, so balance ni 47,200. So rusha hapo kitu yoyote guys, that is the pay bill. Anything you can, Mungu atakubless tu sana na channel iendelee kupanuka. Thank you so much. Nakumbuka niko na accessories zote, kila kitu nishanunua, imebaki tu kamera peke yake, na kamera ndio hiyo inakam anytime soon. Tukikazana before the end of the year, si tutakuwa tumepata hii kamera guys. Rusheni tu kitu unaweza rusha hapo. Hii si hata unitumie do, just send it hapo hivi kwa hii pay bill. So ndio hiyo pay bill 4040299 na ndio hiyo account BB32753. So thank you so much guys, eh. Wacha nikuonyeshe pia accessories uone ziko ready already. So guys, as you can see, accessories za hiyo kamera zote ziko around. I only nataka tu kumaliza kulipa hiyo kamera nichukue. You can see niko na accessories zote za hiyo kamera, eh. From clipper to 256 GB SanDisk Extreme memory card. Hii nilinunua 4500. Kuna paka extended selfie stick, zote ziko available. Ni kamera tu ndio nimalize kulipia nichukue, kazi iendelee. So unaona hii ina extend kabisa, inaenda inaenda. You see, unaona venye hii ni mrefu, inaenda kabisa, inaenda. Hii yote hizi ni accessories za hiyo kamera. Yeah. So kuna hii pia. Hii sasa ndio the original Ulanzi. Hii nilinunua 6000, 6000. Hii pia ni hii paka iko na lanyard yake hapa hivi. Unaona pia hii ina extend, inaenda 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 inaenda. You see, ona tu venye ni mrefu. Twende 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 twende, ni mrefu sana. So hii inatumika kwa hiyo kamera. Hizi zote ni accessories, mpaka kila kitu iko ready saa hii. So it's just the camera. So chip in penye unaweza. Hiyo ni nini nimekuambia, hiyo pay bill. Rusha kitu yoyote hapo, ikuwe 10 bob, ikuwe 30 bob, ikuwe 500, ikuwe 2000, ikuwe 10,000. Rusha kenye unaweza rusha hapo, tupate hiyo kamera, content ijae kabisa. So niko na accessories zote zote zote. So kuna hii Toyota Wish 700K. Toyota Wish 700K unapata hiyo Wish. Kuna hii Mercedes-Benz hapa hivi ML320 ni ya 2006, hii ni diesel engine unaipata na 1.7 million. Kuna hii Mazda CX-5 ya 2018 all wheel drive ni 2200 cc. I think this is a diesel version. 83,000 kilometers mileage na unaipata na 2.83 million. Alafu kuna hii Volkswagen Touareg ni ya 2012 V6 engine, 62,000 kilometers mileage na unaipata na 8.8 million. Hii iko Runda. Runda Runda Runda. Runda Runda Runda. Oh, hii ni phone nataka, hii phone nataka kubuy nione. So walinitumia wakaniambia wanauza hii phone. Nilikuwa nimeuliza if available, one of the phones I wanted. So I will see if I will buy it pia, but for now pesa hakuna. Gutire na mbeca mani.
Kuna hii Nissan La Festa, I think aka ndo kanabishananga na kina Toyota Platana ama. Ni ya 2012 7 seater unaipata na 735K. Hey, kuna huu mnyama mnamkumbuka? Toyota Land Cruiser ZX LC 300 2023 V6 engine 3500 cc 17.8 million only. Kama uko na 17.8 million bargain, hata uichukue na 17, hata uichukue na 17 million, alafu hiyo 800K ya juu yenye inabaki uchukue half of it unirushie bana, uniambie we bana, endelea hii channel ipanuke kabisa. Unanuaje gari ya 17 million alafu mi unaniacha hivyo mtu wangu? Acha hizo bana. Hii ya Leon nilikuwa nimekuonyesha, hii Axela nilikuwa nimekuonyesha, hii Crown nilikuwa nimekuonyesha. Kuna hii Mercedes-Benz GLS 400D ni ya 2020 15.8 million. Iko na 12,000 kilomita peke yake na hii ni AMG version. Haya, kuna hapa baba mama watoto X4, yani BMW X4, 2015 M Sport 2000 cc 72,000 kilometers mileage. Unaipata na 3.37 million. Na hizi napewa ma mileage sijui form. Kuna hii Lexus LX 500D ni ya 2023 3.3 liter twin turbo charged 33 mil, we 33 million nani? Oh. Haya, and then kuna, is this the Subaru Forester? Subaru Forester KAY SF5 manual turbo 2002 year of manufacture. Hii ni 6th generation version na hii ni 450K peke yake unapata hii gari 450K peke yake. Kama unataka Subaru Forester 6th generation ndio hiyo. Alafu kuna hii Toyota Land Cruiser VX 100 2006, eh? What is this? 4500 cc ni gari ya 2000 unaipata na 2.3. Hii ni gari ya 2000 ama nini imeandikwa hapa? Hii si gari ya 2000, sijui ni nini imeandikwa hapa. 2.35 million. Kuna hii Toyota Caldina 1800 cc 600K iko Dhome. Sijui Dhome ni wapi. That's why nahitaji kamera ndio nitembee hizi maeria madhome nijue Dhome ni wapi. I think Dhome ni place yenye watu wamedhom wanatoka. Kama watu umesoma sana unaishi Dhome juu umedhom. Umesoma sana. So hii ni Caldina. Nilikwambia kuna song inaitwanga Furufuru. Sio furifuri, furufuru. Imeimbwa na Kenrazy, si Kenrazy. Imeimbwa na Jikon. Mnakumbuka ule msee alikuwanga Jikon ule alikuwa anaita, wananiitanga Jikon. Kuna msee anaitwa Jikon na mwingine anaitwa Shakila. Na si Shakila dem, Shakila mwanaume. So kuna song wameimba furufuru, wanaenda furufuru, wapewe. Wapewe furufuru. So andika tu hata YouTube inaitwa Shakila na Shakila featuring Jikon. Furufuru. Furufuru ama ni full, I don't know. Juu furufuru means full. So hapo anakwanga ameimba. Tuko na kina Irina, wote tumewajaza ndani ya Caldina. Ndio hii Caldina yenye imejazwa kina Irene. So Irina ni ya kina Irene. So walikuwa wamejaza kina Irene ndani ya Caldina, wanaenda kujibamba huko Naivasha or something. Anyway, so hii Caldina ni 1800 cc 600K. Unaipata na 600K unaipata Dhome kwa watu wamedhome. Haya, kuna hii KCV Isuzu NKR locally assembled from General Motors ni ya 2019 unaipata na 2.35 million. Sasa hii ni gari ya biashara nani? Na hii umesikia inatoka wapi? Umesikia hii ime locally assembled from General Motors. Hii iko sawa hiyo. We, hii najua tu ni expensive hata before niiseme. We. Kuna gari zingine unaangalia tu unajua hiyo si ya kuchezewa. Toyota Land Cruiser LC300 ZX 3500 cc twin turbo, 2023 year of manufacture. Iko na genuine mileage of 15,000 kilometers only. Inatoka 18 million. Nani? Sikia gari. Gari ni 18 million. Sijui ni juu sijaipata pesa mingi ama mi naye siwezi nunua gari 18 million, man. Siwezi nunua gari. Niko na Ugikuyu ama ni nini, man? Na mi si Mugikuyu. Mi si Msapere lakini nikaa niko na Ugikuyu. Hey, gari ya 18 million mi siwezi nunua. Like I feel like with 18 million I can do a lot more than kuiweka yote kwa gari moja. As much as hii gari ni wazimu. Najua hii si gari yenye hata polisi husimamisha. We, hii wanajua mwenye ukiwa unaendesha gari kama hii, wewe ni mtu usha make it. We si mtu wa kuchezewa. So polisi wasimamishangi gari kaa hii. Matatu, hebu angalia matatu. Unaona venye matatu hubully watu from the road. Wanakuja kama wameingia, kama unaendesha Vitz, wanakuja wanataka kuigonga uingie kwa mtaro, hawajali na wewe. Hebu angalia wakiwa karibu na gari kama hii. Hawatakangi mchezo ya hii gari. Wanajua hii gari ukigonga kidogo hivi. Hii light ya hapa mbele. Light peke yake tu. Unaona hii light iko hapa mbele iko na orange orange. Kidogo tu. Uiguze tu kidogo, pum, unaambiwa 120,000. Hebu niambie driver atatoa wapi 120,000 wa Super Metro. So wanajuanga gari ya kubully. Angalia hata zile nganya. Hata zile nganya za mood zile kalikali zinajuanga gari ya kucheza nayo. Hizi hazichezewangi. Hizi unasikianga we unataka aje? Juu hii gari ikigongwa na Super Metro itabidi uuze Super Metro ndio uirepair. Umesikia hii gari ni how much? 18 million. Hebu niambie. Super Metro ukienda pale Isuzu General Motors pale, Super Metro ni 6.7 million. Hii ni 18 million. So ni mara tatu, Super Metro tatu ndio ukuwe na hii gari. So hebu niambie derem gani atataka kuigonga. Hii ni gari ya nguvu, lakini mi personally, as I've told you, maybe ni juu sijaishika mapesa mengi. Siwezi nunua gari ya 18 million bana. Hey, hey. Hata hiyo pesa ikakuwa 18 million, naona ni kama naweza kuwa na gari karibu nne kalikali different zenye na prefer than just one vehicle yenye maybe eventually nitaanza kuboeka nayo, but it is what it is. Hii ni ya matycoon. Hii wenye wanaendesha ni wale wakina matycoon wale. Nilikwambia kuna matycoon, ma business moguls. Hao sasa. Sio watu hivi hivi, but hey, 18 million nani. Na imagine 3300 cc. Ukweli. Why is the cc so small? Okay. Hey, lakini hii gari we 18 million nani. Bas, sasa unaona mimi huku. Mimi ni wa kama hizi TX. Nikiona hiyo do, si ninunue hii TX na nibakishe. Hii ni how much? Hii hata sijaiandika. How much is that? Hii hata sijaiandika guys. I thought I wait. Which one? Kwani am I confusing? So this is the 18 million one, not this one. So how much is this? Oh, unajua zinanichanganya guys, nashindwa hizi ni gani? Hii, okay, got it. Juu zote naona, okay, naona kuna moja yenye iko na 15,000 kilometers mileage ni ya 18 million, na kuna ingine ya 12,000 kilometers 18 million. So I don't know which is which. I don't know which is which.
So I think hii ndio Toyota Land Cruiser LC300 ZX 3500 cc twin turbo 2023, unaipata na 18 million, right? Alafu kuna hii ya black. Are you seeing this one? So this one, cheki reverse camera. So this one is the, we cheki tu nani hii sasa ni yeah, hii ni Toyota Land Cruiser GR Sport 3300 cc, ni ya 2023, iko na genuine mileage ya 12,000 kilometers na ni 18 million pia. Okay, you got it? Yeah, GR Sport 18 million pia. We. Watu wako na do. Toyota Fielder non hybrid 1500 cc two wheel drive unaipata na 1.05 million. Kuna Isuzu FRR, gari ya kubeba mizigo hii, 8600 cc diesel unaipata na 2.55 million. Kuna Toyota 110, wenye walikuwa wanaulizia Toyota 110 ndio hii hapa hivi, 5A engine automatic unaipata na 330K, ndio hii Toyota 110. Gari mzuri for your first car, hainanga story mingi. Hii nilikwambia watu wanaipenda juu spare zake ni ziko very cheap. Utakuta hii headlight moja ni like 3000, side mirror ni like 2500. Vitu zikiharibika ndani kurepair ni faster. Aya, Nissan March 2018, 1200 cc unaipata na 500K. Kuna hii Nissan Juke ya 2015, 52 kilometers genuine mileage, 1500 cc unaipata na 1.3 million. 1.3 million. Kuna hii Toyota Axio iko Murang'a, 1500 cc two wheel drive unaipata na 780K, ndio hiyo 780K. Nilikwambia Toyota Axio gari mzuri, lakini wezi wanaipenda, so ukinunua unakaa rada nayo, unakaa rada nayo sana. Kuna hii Toyota Ractis 1300 cc ya 2010, 530K, iko Kiambu. Iko Kiambu hiyo Ractis, unaipata na 530,000. 530,000. Aha. Hizi picha zimejimix aje? Hii nilikuwa nimeonyeshana. Hii nilikuwa nimekuonyesha pia, lakini wacha nikutajia haraka haraka. Mazda Demio Skyactiv ni ya 2019, 1300 cc two wheel drive unaipata na 1.05 million. Kuna hii Toyota Hiace ingine automatic diesel ya 2015 unaipata na 2.55 million. Kuna hii Nissan X-Trail 2000 cc unaipata na 700K. Kuna hii Toyota Noah, gari mzuri sana. Noah si mnaijua tu wadau. 7 seater mzuri sana. Huyu ametumia wide angle kupiga picha hadi Noah inakaa funny, ona venye inakaa hapa. Noah ndio hiyo. Gari mzuri, 7 seater mzuri sana. Ametuma picha mingi. So hiyo unaipata na ni ya 2012, 2000 cc unaipata na 1.05 million. Alafu kuna Honda Vezel hapa hivi ya 2017, 1500 cc hybrid 2.2 million. Alafu kuna mwishowe. Kwani what's going on? What's going on? Hizi gari zinanichanganya bwana. Okay, let me finish there cause hizi zinanichanganya, nipange vizuri. Kuna hii hata siioni guys. I don't know. Hii hata siioni. So I think wacha nimalizie hapo nipange hizi zingine vizuri. Zinanichanganya.
Yeah, so guys, hizo ndio available units, hizo ndio available units. I hope you enjoyed the list.
Kama kuna gari unataka hapo, just reach out on 0729 532980, 0729 532980. You can call, you can text or you can WhatsApp me anytime. Thank you so much. Wacha tuonane on the next video. Mbarikiwe hadi mshangae. If kuna unit yote, just reach out. Kama unataka kuchorwa pia, reach out.